Kufuatia mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu katika mkoa wa Kagera ambao tayari umesababisha vifo vya baadhi ya wananchi wa mkoa huo, Shinyanga ni moja ya maeneo ambayo yako hatarini kutokana na kuwa njia kuu ya ukanda wa mikoa ya kanda ya Ziwa. Na afika katika ofisi za mganga mkuu wa mkoa wa Shinyanga Dr. Yudas Ndungile ambaye anabainisha namna ambavyo wamejiandaa kukabiliana na ugonjwa huo.
Sisi kama mkoa wa Shinyanga, idara ya afya, tunaendelea kuchukua hatua ikiwemo kuwaelimisha wananchi wa mkoa wa Shinyanga kupitia vyombo vya habari, redio za kijamii zilizoko katika mkoa wetu, kuendelea kuhamasisha wananchi kuchukua hatua ikiwemo kuchemsha maji, kuhakikisha kwamba wananawa mikono wanapotoka msalani, lakini vile vile kuijulisha umma kwamba endapo atatokea mgonjwa yote mwenye dalili za kuharisha, kutapika, basi watoe taarifa haraka iwezekanavyo kwenye kituo cha kutolea huduma kilichopo karibu, ili timu ya wataalamu kutoka kwenye ngazi za halmashauri na kwenye kituo husika iweze kufika kwenye eneo hilo na kuweza kutoa huduma stahiki zinazohitajika. Tuendelee kufuata kanuni na misingi ya afya.
Kwa upande wake, mratibu wa magonjwa ya kuambukiza na yale ya mlipuko katika mkoa huu wa Shinyanga, Musa Makungu, amesema kwamba tayari wanazo timu za kuhakikisha kwamba ugonjwa huu utakapojitokeza wanakabiliana ili usiweze kuenea na kuleta athari kwa umma.
Katika kipindi hiki cha mvua, kama mkoa tulijua kabisa kipindi hiki kinakuwa na kinaambatana na magonjwa mbalimbali ikiwemo ugonjwa wa kipindupindu, kwa sababu maji yanaharibu sana miundombinu. Kuna maeneo ambayo tumeainisha kwa maana ya vituo ambavyo vitatumika kama endapo ikitokea kuna dharura ya mtu mwenye ugonjwa wa kipindupindu.
Serikali ya mkoa wetu tuiombe kwamba ianze kutupa utaratibu wa kuwa na tahadhari, kwa sababu mtu mmoja mmoja kuwa na tahadhari inawezekana, lakini kuna utaratibu ambao serikali yenyewe vile vile inaweza ikatuelekeza.
Tuelimishwe, watu wengi hatujui na mazingira yetu ni machafu. Ndio maana nikasema watu wa afya wanahitaji kutembea mtaa, kila mitaa waifikie, ili watu waweze kujua kwanza madhara yake ni nini na athari zake ni nini.
Kasisi Costa, Azam News.